Taarifa ambayo inazamiwa na wanahabari wetu wa masuala ya siasa. Je, kutakuwa na pengo wakati Raila anachukua wadhifa huo iwapo anashinda? Tutazipata taarifa hizo kwenye taarifa zetu za saa 1 usiku. Wizara ya Afya imeandaa mswada wa ubora wa huduma utakaowasilishwa bungeni ili kutoa mwongozo kuhusu ubora wa huduma utakaotolewa na kila kituo cha afya zaidi ya 14,000 kote nchini. Katibu Mkuu wa Afya ya Umma Mary Muthoni amesema baada ya kukamilisha kutathmini vituo 14,000 vya afya, mswada huo ukipitishwa utatoa mwongozo kuhusu huduma na matunzo yatakayotolewa katika kila kituo. Akizungumza huko Gichugu, Kirinyaga, Muthoni alibainisha kuwa kuna haja ya miongozo sahihi kuamua ni huduma zipi zitatolewa na wapi.
Mbeca cia kuthomithia mwana aciari akwa ma guku Kianyaga na Akristiano ma Kiambu muri.
Rikia ndeto ino ndikwenda kwaria muno.
Club zote zifungwe, bar zote zifungwe na wa apply a fresh inspections. Kenya naweza wauliza wa apply kutoka kesho tufanye inspections, waanzie biashara zao instead ya kwenda kotini kusumbua kuanza mvutano katikati ya government na business people at the expense of our people.
We are already in the process of drafting the Quality of Care Bill. We've already done the assessment of levels of all the hospitals in the country, more than 14,000 health facilities in the country. So what is remaining is knowing what will these health facilities bring on the table. Will the human resources for health in these health facilities perform properly their mandate? Do we have the right equipment and modern ones to give the quality that we deserve? Is the infrastructure in these health facilities enough to sustain a specific primary care network?
Na viongozi wa magharibi mwa